Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio yaliyomo katika Biblia. Tumelifikia tukio jingine katika Biblia, nalo ni kufufuliwa kwa Lazaro. Kufufuliwa kwa Lazaro aliyekufa siku 4. Tunaipata katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11. Tasoma mistari kwa kurukaruka maana iko mingi, walau tuone kilichotokea. Tanzia wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Haya, mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo aliwaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Naruka mstari twende wa 20 na wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia Bwana. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo alikwenda zake. Wacha tufike tena, msituruke twende mstari mwingine. Basi mstari wa 33. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao walisema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake akasema, yule aliyefariki. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, tunakutana na tukio la ajabu sana. Lazaro, wengi mmeshasikia habari zake. Alikuwa kaka yao Martha na Mariamu, lakini ilitokea akaugua akafa, wakamzika. Baada ya siku 4 Yesu anafika. Alipofika Akawaambia, mmemweka wapi? Wakamwonyesha lile kaburi. Akalia machozi, lakini akasema, liondoeni hilo jiwe. Wakaliondoa jiwe. Akamwita Lazaro, njoo huku nje sisi tuliko. Biblia inasema Lazaro akainuka akatoka nje akiwa amefungwa sanda zake. Yesu akasema, mfungueni hayo masanda, mwacheni, mtoeni kabisa hiyo sanda na hicho kitambaa cha usoni cha kichwani, mtoeni. Wakamtoa. Biblia inasema akawa mzima. Tukio hili lilishangaza wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu si halikuwa tukio la kawaida. Mtu amelala kaburini, ameshazikwa. Walikuwa wamezoea kuona mtu akifufuliwa bado hajazikwa, lakini tayari ameshazikwa, tena ni siku 4 na ananuka tayari, lakini Yesu anamfufua. Halikuwa tukio la kawaida. Hili tukio liliwashangaza watu wengi ajabu, watu wengi sana. Na mimi nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, katika tukio kama hili tunajifunza nini? Tunafundishwa kwamba Yesu ndiye mwenye kuwafufua watu wote, na hata siku ya mwisho ndiye atakayewafufua watu wote. Martha anamwambia Yesu, mimi najua ya kuwa atafufuka siku ya mwisho, lakini Yesu anamwambia atafufuka leo. Mbia, mimi najua atafufuka siku ya mwisho. Yesu anamwambia mimi ndime huo ufufuo na uzima. Kwa kifupi, Yesu anasema ufufuo wote unanihusu mimi. Habari ya kufufua wafu ni mimi nitafanya. Kwa hiyo wala usiogope, hata sasa nitafanya. Martha akawa hasadiki, lakini mara alipoinuliwa ndugu yao kutoka kwenye kifo akashangaa kweli kweli. Ukisoma baadaye, ukiendelea baadaye, walikuja kumuita wakafanya sherehe ya shukrani. Jambo muhimu katika maisha yako wewe, mambo gani ambayo yamekufa? Mwambie Yesu, fufua. Kama ni biashara yangu ifufue. Kama ni hali ya ugonjwa, mwambie Baba, ugonjwa huu unakaribia kuniua, nifufue. Chochote ambacho kitakutesa, Yesu anaweza kukifufua. Anaweza kufufua maisha yako kwa upya, anaweza kufufua uchumi wako kwa upya ambao ulikuwa unakufa. Chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, Yesu anaweza kukifufua. Anaweza kuhuisha tena kila kitu ambacho kiko katika kufa. Mungu akusaidie. Jambo muhimu, endelea kumwamini Yesu Kristo mfufuka. Ana uwezo wa kufufua mambo yako pia. Anaweza kufufua mambo yako pia. Lakini jambo la pili linadhihirisha kwamba ufufuo upo. Hili jambo linatufundisha kwamba ufufuo wa siku ya kiyama upo. Kama huu uliweza kutokea, basi maana yake ufufuo wa kiyama upo. Watu wote walioko makaburini siku ya mwisho watatokeza nje, watafufuliwa na huyu huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo ufufuo upo. Endelea kumwamini Yesu Kristo na kumtegemea katika maisha yako. Wala